Nani mwingine anakubaliana na hii methali ya ukitembea na mwizi? Sijui ni methali ama ni nini, ati ukitembea na mwizi lazima uibe. Nani anakubaliana? For me, ina depend na principles za mtu. Kila mtu ako na principles zake zinamguide. Tukianza na mimi. Mimi process yote ya kupika pombe chang'aa mpaka itoke kwa moto, mimi najua, nishaipika. Nikiwa mtoto mdogo hapa hivyo class 4, 5, kupanda juu mpaka 6 hapo. Nimepika. Haya. Mimi mwenyewe pombe sijaikunywa. Wallahi bila niinue mkono juu sijaikunywa, lakini ukiniangalia unaona tu nakaa kalevi, sijaikunywa. Wale wananijua, wale wa karibu na mimi wanaweza sema sijaikunywa, sijaionja, but process ya kupika I know. Haya, shule kwenye nimesoma mimi, wale watu wa Iranda Primary, nikiwa class 5 kuna msichana alileta pombe shule. Mimi kila mwalimu alikuwa anajua aka lazima tu katakuwa kamekunywa. Sikupatikana kwa hiyo list, sikunywa. Wenye walikunywa ni wale wanaimba hapo church Catholic, Iranda Primary, akina mama kina nani ndio walikunywa kweli kweli. Mi sikugusa. Haya, tuachie hapo, tuje Burahidi Primary School kwenye nimesoma, kulipatikana na busaa. Mi ndio nilikuwa naonekana mtu wa kwanza anaweza kuwa amekunywa hiyo busaa. Nilikuwa head girl that time. Sikupatikana hapo. Nilikuwa nafichia wenzangu wasijulikane ni wao. Sasa ikasemekana ni mimi, kwa sababu sikunywa na sijaionja. Haya, tutoke hapo tukuje kwa usherati. Tuende kwa bangi. Mimi nimeishi na masista zangu na ma friends zangu wanafuta bangi kama kitu kingine. Bangi wanaifuta. Wanafuta bangi kufuta tu. Mimi ndio nawabebea hiyo bangi waende wakafute. Mimi ndio nawafichia, mimi nawapitishia mahali watapita. Mimi ndio nawauzia, mimi ndio nawabebea. Lakini sijaionja. Mimi mpaka wananidea ndio hii 2000. Weka moshi moja. Sijawahi. Wako hapa wananifollow. Tuje kwa usherati sasa. Tuje hapa kwa umaraya. Mimi nimefanya na marafiki zangu mjengo. Mimi nilikuwa nafutwa kila siku. Kwa wiki naweza pata kazi mara moja. Wengine wanaenda daily. Wanatumia nini? Kasusu. Mimi sijai katumia kasusu kangu for any benefit unless nikupe tu nimetaka kukupea. Siwezi tumia kasusu kangu for any benefit. Haya, tukuje sasa hapa Saudi sasa. Marafiki zangu wote wenye tulikemboi na wao, kila mtu ako na bwana, kila mtu ameolewa, kila mtu ako na bwana, kila mtu. Mwingine alidungwa kisu juu ya bwana, mwingine aliumwa kidole juu ya bwana, wengine walitandikana juu ya bwana. I'm the only mwenye nimebaki ile wakati tulikemboi, hata wao wenyewe wananivulianga kofia, wananiambia wewe ni ule ukisema ni no ni no, ukisema ni yes ni yes. Hata wao wananiogopa na wananiheshimu. They even over me, kuja leo kwangu. Ukitaka ichazo unaweza kuja kwangu, ukitaka ichazo unaweza kuja kwangu, ukitaka ichazo unaweza kuja kwangu, usiniogope kuja kwangu. They even wananipenda, wananijua mimi na msimamo ni kitu hatutoanangi. So ule mwenye anasema, hey, ukitembea na mimi si lazima utaiba. Mbona marafiki zangu wote they have my boyfriend, wako na my boyfriend na mimi sikuangi hapo. Si ati sipati, napatanga. Alafu napeana. Mi kwanza nikikupata uko sauti na unataka na uko serious na kupelekanga kwa group ingine hapo na kurusa huko unaangukia mtu, mimi nabaki nikiwa hivyo. We, mimi nilikuja pesa hapa. Usherati nilifanya huko kwetu. Mimi nilitinywa. Mimi nao mtinyo nilitinywa nikiwa shule. Mtinyo yangu mzuri nilidinywa when I was class 8. Nikiwa class 8 nao nilidinyika vizuri. Hizi zingine upuzi tu. Zingine ni upuzi wallahi tena.